Kampuni ya uchimbaji madini ya dhahabu ya Barrick imechangia kiasi cha shilingi trilioni 3.6 katika mapato ya serikali kupitia kodi mrabaha na tozo mbalimbali kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2024. Hayo yameelezwa leo Februari 13 mwaka 2025 jijini Dodoma na meneja mkazi wa kampuni hiyo hapa nchini Dr. Melchior Ngido mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini wakati akiwasilisha maendeleo ya kampuni Tanzu Baona ya Barrick Gold na serikali ya Tanzania inayofahamika kama Twiga Minerals. Dr. Ngido ameeleza kuwa kwa mujibu wa takwimu za miaka 4 kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2024, kampuni ya Barrick imewekeza zaidi ya dola bilioni 4.24, shilingi trilioni 11 katika shughuli zake ndani ya nchi, huku dola bilioni 1.5, shilingi trilioni 3.6 zikilipwa serikalini kupitia kodi mrabaha na tozo mbalimbali. Katika mchango wa kiuchumi, Dr. Ngido ameeleza kuwa kiasi cha dola za Marekani milioni 158, shilingi bilioni 412.4 sawa na asilimia 4 zimelipwa kama gawio la serikali kutokana na ubia huo. Katika upande wa ajira kwa Tanzania, Dr. Ngido amesisitiza kuwa Barrick imejizatiti katika kutoa ajira kwa Tanzania, ambapo asilimia 96 ya wafanyakazi wake ni raia wa Tanzania, ambapo hivi sasa kampuni ina wafanyakazi 6185, kati yao 5933 ni Watanzania, huku wageni wakibakia asilimia 4 pekee, na kwamba asilimia 53 ya wafanyakazi hao wametoka kwenye jamii zinazozunguka migodi.